Mtazamaji, habari ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusu kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa sana, yuko hospitalini, na hizi ni habari ambazo zimeweza kuthibitishwa na watu wa karibu na Raila Amolo Odinga. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba jana nilikueleza kuhusu ugonjwa wa Raila Amolo Odinga, lakini hakuna mtu wa karibu na Raila Odinga ambaye alikuwa amethibitisha. Lakini siku hii ya leo watu wengi sana ambao wako karibu na Raila Odinga wamekuthibitisha kwamba kweli Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na yuko hospitalini. Mtazamaji wangu, anaendelea kupokea matibabu na hali yake sio nzuri sana mtazamaji wangu, kulingana na vile inasemekana. Mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga condition yake inaendelea kuharibika tena zaidi, na kwenye hii video nataka nikuoneshe watu wa familia, watu wa karibu na Raila Odinga wanasema nini kuhusu Raila Amolo Odinga kuwa hospitalized, mtazamaji wangu, hospitalini, na ni nini kimemkuta Raila Amolo Odinga? Ni sumu amewekewa ama ni nini kimeweza kumkuta Raila Amolo Odinga mpaka kuweza kukimbizwa hospitalini? Mtazamaji wangu, kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video na nikuoneshe vile watu wa karibu na Raila Odinga wanasema hii ni nini imemkuta Raila Amolo Odinga, kwa sababu imekuwa serious. Ukiangalia katika mtandao wa X, mtandao wa Facebook, mtandao wa TikTok, kila mahali Raila Odinga yuko trending. Watu wanasema kwamba Raila Amolo Odinga amefanyiwa nini tena, na hata kuna wengine wanasema kwamba Raila Odinga mahali ambapo amefika sasa hali yake imekuwa worse kabisa. Mtazamaji wangu, kidogo tu kabla tujaingia ndani kabisa na tuangalie kwa undani ni nini kinamkuta Raila Amolo Odinga, na kuomba kidogo tu utazame hii. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji, na namba ya mzazi wake in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea. Namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Niwashukuru wale watu ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, kwanza kabisa tuangalie hii post ambayo mtazamaji wangu Maverick Aoko, huyu ni mmoja kati ya bloggers ambao wamekuwa wakimsupport baba kwa muda mrefu sana, na huyu ni mtu wa karibu na Raila Odinga. Huyu ni mtu ambaye hawezi kuandika kitu cha uongo kuhusu Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X, amezungumza na kusema kwamba mzee ni mgonjwa sana, mzee haendelei vizuri, mzee yuko hospitalini na yuko hali mbaya kabisa akiwa pale hospitalini, lakini pia akasema kwamba anamuombea aweze kupona haraka, kwa sababu anasema kwamba kama mzee Raila Amolo Odinga kwa bahati mbaya hataweza kutuacha, basi William Samoei Ruto asitarajie kwamba kuna kura hata moja atapata huko Nyanza region kama Raila Amolo Odinga ataweza kuondoka. Inamaanisha kwamba William Ruto Nyanza region atakuwa amesahau kabisa. So mtazamaji wangu, hali ya Raila Amolo Odinga imekuwa sio hali kutoka nadhani kwamba kuna wiki mbili sasa hivi hatujakuwa tukimuona Raila Odinga public vile tumekuwa tukimuona Raila Odinga. ODM inasherehekea miaka 20 na wanazunguka sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Juzi walikuwa Kisii na hatukumuona Raila Odinga pale kabisa. Na Raila Odinga unafahamu kwamba deputy party leader wa ODM ni wa kutoka Kisii na ni Simba Arati, na Raila Odinga anapenda Kisii kabisa. Raila Odinga anapenda Simba Arati. Kwa hivyo Wakenya walitarajia kwamba Raila Odinga hakuna kinachosababisha asiende Kisii, lakini hakuonekana. Juzi kumekuwa na mazishi upande wa Migori.
Raila Odinga alikuwa anasemekana kwamba ni lazima angehudhuria hiyo mazishi, lakini hakuweza kujitokeza, na hapo ndio Wakenya wakaanza kuzungumza kuhusu Raila Odinga kuwa mgonjwa. Na ukweli baada ya kuzungumza kwa siku moja mbili, sasa hivi imebainika rasmi kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na yuko hospitalini. Jana Raila Odinga kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook alijaribu kushare picha zake, lakini inaonekana kwamba hizi picha zilipigwa kitambo, hazijapigwa jana. Maybe si hatuwezi tukajua, lakini kulingana na vile inaonekana huenda ikawa hizi picha zilipigwa kitambo na zikapostiwa jana, kwa sababu inasemekana Raila Odinga yuko hospitalini na hali yake iko critical sana, kiasi ya kwamba hawezi akajitokeza kutoka na kupiga picha. Lakini nadhani kwamba tukiendelea mbele tutakuja kupata habari kamili kutoka kwa familia. Unajua mara ya mwisho Raila Odinga lakini kuzungumza ilikuwa ni wakati alikuwa anazungumzia kuhusu akisema kwamba 2027 hakuna mtu amesema kwamba ODM haitasimama kama president ama haitasimamisha president. Hiyo ndio mara ya mwisho Raila Amolo Odinga ameonekana akizungumza. I think kuna wiki kama mbili tatu ambazo.
And I've said, as has been said by Dr. Oscar Otele there, I told you, stand for what is right for the party and look at what we have signed. And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. Finally, first, I want to thank Mbadi for bringing out some of the issues. Like he talked about selling some assets. Kenya Pipeline Corporation. The pipeline is underground from
So mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa speech ya mwisho ya Raila Amolo Odinga, na baada ya hiyo speech sasa Raila Amolo Odinga amepotea kwa wiki mbili, na sasa hivi ndio maana inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa, Raila Odinga yuko hospitalini na mambo kama hayo ni kwa sababu ya amekuwa kimya, na hatujamzoea Raila Odinga kukaa kimya hivyo vile ako kimya. Tumezoea Raila Amolo Odinga akizungumza kila wakati. Kwa hizi mikutano za ODM tungekuwa tunamuona Raila Odinga akijitokeza na kuzungumza na kuongelesha wafuasi wake, lakini hajakuwa akijitokeza, jambo ambalo limefanyia Wakenya waamini kabisa kwamba Raila Odinga sio ni mgonjwa. So tutaendelea kufuatilia hiyo story ya Raila Odinga kabisa na tuweze kujua ni nini kimemsababisha ugonjwa Raila Amolo Odinga, iwapo kama ni mgonjwa. Lakini usisahau kusubscribe. Hapa ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye.